That uta focus kwa exam. Na kuna watu from that point kwenda mbele, their life is ruined. Maisha yao inaharibika kabisa. Why? The place where their hope was, was not in Christ. Hakuna kitu inaniuma kama naenda matanga ya beshte yangu, eh? Alafu huyu jamaa najua tu alikuwa msee wa madredi, mareggae na madem. Kwanza venye alinichocha last week, kufyeka kufyeka. We fyeka tu. Ukifyeka na ukufe kesho, utaenda wapi? I want you to picture, utaenda mbinguni na ndio umefyeka jana usiku. Bro, unaenda? Kifo haichaguangi mkubwa ama mdogo. That is why you need to be born again. Usiseme nikifika 30, ati nikioa. You need to be born again now because you don't know tomorrow. Ladies, hello. Msiwaite ladies, girls. Girls, hello. Kuna innocent girls, very innocent. Alienda tu rahisi rahisi juu siku hizi mtandao ni free kwa kila mtu, si ndio? Si hata nyinyi mko na mtandao? Ah. Hamuna? Ah, wacha niwachanue sasa juu mmesema hamuna. But nashuku hii hamuna kama ni kweli. An innocent girl alikuwa lured, innocently tu. Jamaa akamweka kwa relationship. Msichana na yeye juu sasa ni siku yake ya kwanza, akaamua kufall kabisa na ki? Halo. Alifall na nini? Kichwa yote mpaka na miguu. So the guy akamwambia, if you are serious with me, boys, hii ndo mnasemanga. Unaambia msichana kama uko serious, prove uko serious. Hii mambo ya kunitumia marinda marinda sitaki. Prove uko. Prove uko nini? Na juu msichana alikuwa anapenda huyu jamaa yake yote. Kupruvia huyu jamaa uko serious, mwa imagine alifanya nini? Acha nisiguse hapo. Si umeimagine chenye alifanya? Si ndio? Yes. In the end, this girl committed suicide. Juu hakuna mtu anaweza kubali mzigo yake kupeleka kwa soko Chepkumia, si ndio? Ladies, hello? Ama unaweza kubali? Si ndio? And because of that pressure, hakujua afanye nini. The last thing on her mind ilikuwa the world does not love me, my parents don't love me, so who am I living? Kuchukua kamba na kuweka pale juu na ku. If your refuge is not in Christ, you are in danger. Hello? Haya, mnyama mgani amebaki? I think ni wangapi? Lizard na locust. Now the lizard, si mnaonaga lizard by the way? Ama ziko hapo kwa hii shule? Ziko, si ndio? Si unaweza kachukua ukafinye na hakuna kitu inafanya by the way, si ndio? Hata spider, si ndio? Hata inaweza kuwa kwa dorm saa hii, si ndio? Kwa ile kitanda yako hapo kando, si ndio? Yes. Ndio maana wanasema cleaning day, mnaenda mnatoa macobweb, si ndio? Biblia inasema that lizard, it is so small you can hold in your hand, yet it is found in the king's palace. It is found in the king's palace.
That is
But it is very, very small.
small.
When you get born again, You will always begin as a young believer. As a young believer. But you are a son of a king. Sawa sawa. And that king is Christ himself. So you are a young person, young in your age, young in your years, young in your faith, but you belong to a king. Si ndio? 2020 kura last ilikuwa mwaka gani? 2022, si ndio? Ilikuwa dynasty versus, ilikuwa dynasty na ama mkukua? Ilikuwa dynasty na hustler, si ndio? Ilikuwa dynasty na hustler. So walikuwa wanasema hawa jamaa ndio madynasty, yaani mafamilia zao ndio kubwa kubwa kubwa. Na hapo msee mwingine ndio hustler, yeye anatoka ile maisha ya chini, maisha ya chini. In any case, the thing is, you might be a young believer, but you belong to a king. You belong to God. By the way, ukiuliza mtu yoyote, ukikufa unataka kwenda wapi? Atajibu nini?
Mbinguni. Mbinguni.
Yes. Saizi unataka uende wapi? Kwa nini? Kwa nini unataka kwenda mbinguni?
Muone Yesu.
Muone Yesu, si ndio? Because we associate heaven. We associate heaven with God, si ndio? And everybody wants to be with God. Now the last animal, which is the locust, which is the locust. One locust ikianguka hapa Chepkumia, haiwezi fanya kitu, si ndio? Eh? Hii locust yenye inarukaruka kwa nyasi ikikuwa moja, it can do nothing. But ikikuwa milioni 2, eh? Ukiangalia juu huwezi ona mawingu, ndio inatembea hivi ikipita Chepkumia, itafanya nini? Kuna kitu yote ya green itabaki imesimama? Eh? Itabaki kweli? Haitabaki, si ndio? If you walk alone, you will not go far. But if you walk together, you go farther. Hello? If you stand alone, you will not stand for long. But if you are standing two or three of you, you go for a longer period. Wale wako form 3 na form 4. If you want to meet your target yenye mmeweka for this year, si ndio? Si kuna target yenye mmeweka? Target kama form 4. For you to meet that target, you must be united. If you are not united, you cannot meet that target. As you are learning in your groups, find people that walk in the same understanding. Biblia inasema two cannot walk together unless they agree. So if you find one that has the same mind as you, girls, hello, has the same mind, has the same targets as you have, then walk together. Bad company, eh? Yes. And good company, my find opposite. Good company will build you. So if you find a friend who has good morals, you have the same goals, you can move together. Sawa sawa. Because there is life after here. There is a life you are going to live after here.
Find people that have the same mind to do the group discussion. Unanipata? People with the same understanding. Kama ni kuamka asubuhi, find people who have the same mind to wake up in the morning.